Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Majeshi ya Urusi yameendelea kushambulia miji muhimu katika taifa la Ukraine hii leo, wakati rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky akizitaka nchi za magharibi kuchukua hatua kali na thabiti katika kuweka vikwazo vipya na vikali vinavyotayarishwa dhidi ya Urusi kutokana na mauaji ya raia katika mji wa kaskazini mwa Kyiv wa Bucha. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameelezea mauaji ya Bucha kama mauaji ya halaiki, wakati rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen akiashiria kuwa kuna vikwazo zaidi dhidi ya Urusi, ikiwemo kutathmini marufuku dhidi ya uagizaji mafuta. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mataifa ya magharibi yanahitaji kufanya uamuzi thabiti katika kuchukua hatua zaidi na kali. Maafisa wa Ukraine wanasema maiti kati ya 150 na 300 huenda zikawa katika kaburi la halaiki karibu na kanisa katika mji wa Bucha, ambako picha za satellite zimeonyesha miili ya raia ikiwa imezagaa mitaani. Maafisa wa mji mkuu wa Kyiv wameripoti pia kuwa watu 89 wameuawa mjini humo tangu kuanza kwa uvamizi. Hii inakuja ikiwa ni katika wakati ambao taarifa zinasema kwamba maafisa wa idara ya ulinzi wa Marekani wamesema kuwa hatua ya Urusi kujiondoa katika mikoa ya Kyiv na Chernihiv hivi sasa imekamilika. Vikosi vya Urusi karibu na Kyiv pamoja na Chernihiv vimekamilisha kujiondoa katika eneo hilo ili kuungana tena kurejea Belarus pamoja na Urusi, na hiyo ni kwa mujibu wa afisa wa Pentagon ambaye amewaambia waandishi wa habari siku ya jana Jumatano. Amesema kwamba hawaoneshi vikosi vya Urusi ndani au karibu na Kyiv au ndani karibu na Chernihiv. John Kirby, msemaji wa Pentagon, ameongezea taarifa hiyo akisema kwamba Rais Vladimir Putin amefikia sifuri ya malengo yake ya kimkakati. Hii inakuja siku chache mara baada ya Urusi kutangaza kwamba itaelekeza nguvu zake katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Afisa mkuu wa Pentagon akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina amesema kwamba wanajeshi wa Urusi wanaweza kurudi Kyiv katika siku zijazo na kwamba bado haijafahamika ikiwa wanajeshi wanaorejea ndio watakaotumwa tena. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa vita, vitengo vya Urusi vinavyorudi kutoka karibu na Kyiv vina uwezekano wa kupata tena ufanisi wa kivita kwa muda. Kati ya vikosi 130 vya Urusi ambavyo vimetumwa Ukraine, zaidi ya 80 bado vimesalia katika taifa hilo, na hiyo ni kwa mujibu wa afisa huyo wa Marekani. Shirika la habari la Associated Press limemnukuu afisa wa ulinzi wa Marekani akisema kwamba idadi ya wanajeshi wa Urusi walioondoka ni takriban watu 24,000. Kiongozi wa kundi la Al-Qaeda Ayman al-Zawahri ameonekana katika mkanda wa nadra wa video akimsifu mwanamke wa Kiislamu katika taifa la India ambaye mwezi wa Februari alipinga marufuku ya kuvaa hijabu na kufichua ushahidi wa kwanza katika miaka kadhaa kwamba bado yupo hai. Uvumi wa kifo cha al-Zawahri umeenea kwa zaidi ya miaka miwili, lakini katika mkanda huo wa video uliotolewa siku ya Jumanne na kutafsiriwa kwa kundi la intelijensia la SITE, kiongozi huyo wa Al-Qaeda anamsifu Mohsin Khan ambaye alikaidi marufuku ya kuvaa hijabu katika shule iliyopitishwa na jimbo la kusini mwa India la Karnataka. Video za huko nyuma za Zawahri hazikuweza kubainisha wazi muda ambao zimerekodiwa na kuchochea uvumi kuhusu kudorora kwa afya yake hata kifo chake. Zawahri alichukua uongozi wa Al-Qaeda mara baada ya kuuawa mwaka 2001 kwa Osama bin Laden na majeshi ya Marekani. Zawahri anasadikika kuwa katika mikoa ya kaskazini mwa Afghanistan ya Kunar pamoja na Badakhshan katika mpaka na Pakistan. Vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vimeanzisha tangu siku ya Jumanne Aprili 5 mashambulizi dhidi ya ngome zinazokaliwa na kundi la waasi wa M23 katika eneo la Rutshuru. Lengo ni kuwaangamiza waasi wa M23 na hiyo ni kwa mujibu wa jeshi hilo. Mapema siku ya Jumatano Aprili 6, vikosi hivi vya jeshi vya FARDC vimetangaza kurejesha chini ya himaya yake vijiji vya Bugusa, Shegerero, Chea pamoja na Mbuzi. Mashirika ya kiraia ya Rutshuru pamoja na Jomba yamenukuliwa na Radio Okapi yanadai kuwa jeshi limekuwa likirusha makombora kuelekea vijiji vya Runyoni, Pamoja na Chanzu tangu asubuhi ili kuwaondosha waasi wa M23 ambao wamekalia eneo hilo la kimkakati kwa angalau wiki mbili. Makombora yamesikika tangu mapema Jumatano katika eneo hilo la bonde la chini ya vilima. Mashirika ya kiraia ya Rutshuru yanabainisha kuwa waasi wa M23 walijiondoa kwanza bila mapigano katika maeneo ya Chea, sehemu ya Shengerero na mbele kidogo. Pande hizo mbili zilipambana vikali katika vijiji vya Mbuzi, Gasizi, Runyoni na Chanzu, huku wanajeshi wa nchi kavu wa FARDC wakisaidiwa na mashambulizi ya anga. Wakati huo huo, eneo hilo limesalia tupu tangu kuanza kwa mashambulizi ya M23. Wakazi wengi wamekimbilia katikati mwa Rutshuru pamoja na Busanza. Ibrahima Kassory Fofana, waziri mkuu wa Guinea hadi mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021, pamoja na mawaziri watatu wa zamani wa rais aliondolewa madarakani Alpha Conde, wameshtakiwa siku ya Jumatano kwa tuhuma za ubadhirifu wa mali za umma na kufungwa huko Conakry. Mmoja wa mawakili wao ameliambia shirika la habari la AFP. Amesema kwamba wameshtakiwa kwa ubadhirifu wa fedha za umma na kupelekwa gerezani. Wakili Salifou Bivoki, ambaye ni mkuu wa kundi la wanasheria, amewaambia waandishi wa habari. Mbali na Bwana Fofana, maafisa wa zamani waliofungwa ni waziri wa zamani wa ulinzi Mohamed Diane, yule wa mazingira Oye Guilavogui na yule wa hydrocarbon Zakaria Coulibaly. Mahakama itatoa uamuzi kuhusiana na mashtaka dhidi yao siku ya Jumatatu ijayo. Amesema kwamba wanafikiri kuwa hawakustahili kwenda jela kwa sababu hawajakutwa na hatia, wako katika dhana ya kutokuwa na hatia. Maafisa hao wanne wa zamani wamefikishwa siku ya Jumatano wiki hii mbele ya ofisi ya mashtaka ya mahakama ya makosa ya kiuchumi na kifedha CRIEF iliyoundwa upya na viongozi wa mapinduzi waliompindua Rais Conde mnamo Septemba 5 mara baada ya zaidi ya miaka 10 madarakani. Hapo awali walikuwa wamesikilizwa kwa siku 3 na wachunguzi, makosa ambayo wanashtakiwa hayajabainishwa. Ibrahim Kassory Fofana, mkuu wa serikali kuanzia Mei 2018 hadi mapinduzi ya Septemba 2021, alikuwa ameteuliwa Machi 31 kama kiongozi wa chama tawala cha zamani cha chini ya Bwana Conde hadi mkutano ujao. Bwana Diane alikuwa ni mmoja wa maafisa wakuu chini ya Bwana Conde. Wanajeshi waliochukua madaraka kwa nguvu wamefanya vita dhidi ya ufisadi, ikizingatiwa kuwa mmoja wa vita vyao vikuu vilivyotangazwa. Na watu wasiopungua 11 wamejeruhiwa katika mlipuko uliotokea ndani ya msikiti maarufu zaidi mjini Kabul, kwa mujibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali linaloendesha kituo cha upasuaji wa waathirika wa vita katika mji huo. Shirika hilo la Emergency limesema kati ya watu 11 walioletwa hospitali, 7 wamelazwa wakiwa katika majeraha makubwa. Msemaji wa polisi mjini Kabul, Khalid Zadran, amesema mlipuko huo katika msikiti wa Pul-e Khishti umesababishwa na guruneti la mkononi ambalo limelipuka wakati wa sala ya mchana. Kufuatia kurejea madarakani kwa kundi la Taliban Agasti mwaka jana, hali ya usalama ilitengamaa katika kipindi cha mwanzoni, lakini imeanza kuzorota katika siku za hivi karibuni, huku kundi la dola la Kiislamu yani IS likiendelea kuwa tishio kwa usalama katika taifa hilo. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.